Bwana kazi zake na mwenyewe na kuweza kusimamia watu wake mwenyewe. So bwana Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba Rayvanny mambo yote hayo ameweza kuyapatia wapi na pesa zote hizo hapo ameweza kupatia wapi, kwa sababu unaweza kuona jengo ambalo kusema sio kweli, unaweza kuona ni jengo kubwa sana ambalo halijawahi kutokea katika kipande hiki hapa cha Tanzania, na watu wakiamini kabisa Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na nguvu za kishetani, nikimaanisha Freemason, na ndio maana amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, kwa sababu kama unaweza kuona the way ambavyo Rayvanny, zile picha ambazo zimeweza kuwekwa ni kama vile kutisha fulani, lakini pia kuna alama ya chui na kama vile ule pale ndo mzimu wake kwa upande wake, na ndio maana mwenyewe pia akaweza kujiita chui. So bwana, kitu hicho hapo ni vitu ambavyo vimekuwa vikionekana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakitaka kujua shauku kwamba Rayvanny ni muda mfupi sana amekuwa na mafanikio makubwa sana ambayo hajaweza kutegemewa kwa watu wengi sana, na watu wengi wasingeweza kuamini kama Rayvanny angeweza kufika pale ambapo ameweza kufika, lakini leo hii hapa tunaona ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana ameweza kuvifanya, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba inawezekana Rayvanny kuna mkono wa mtu, lakini pia mkono wa mtu mwenyewe bana ni kuhusiana na nguvu za Freemason, kwa sababu tunaona kabisa WCB watu wote wanaonekana kama vile wana pawa kubwa sana, na pawa zile pale watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa si pawa za kawaida, kwa sababu kila mmoja angeweza kufanya vitu vikubwa kutokana na mziki ambao angeweza kufanya, lakini kwa Rayvanny imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kila mmoja amekuwa akiachwa midomo wazi kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. E bwana, kitu hicho hapo unaweza kuona the way jumba kubwa sana lina kila kitu, pool table, swimming, lakini pia conference room, lakini a lot of things unaweza kuzipata pale, na ni jumba la kifahari sana ambalo halijaweza kutokea kwa watu wengine, na ni kitu ambacho kila mmoja imekuwa kama vile ni surprise kwake. So lazima ujue tu kwamba at the end of the day mtu yeyote ule ambaye angeweza kuvunja ahadi ama miiko ya masharti ambayo watu wote wangeweza kuelewana, basi huyo angeweza kupata adhabu in one way or another. Haijalishi ni kampuni, haijalishi katika kazi, haijalishi sehemu yoyote ile ambayo wewe ungeweza kukubaliana na mwenzako kitu fulani hivi, na mtu angeweza kugeuka ama kukengeuka vile vitu ambavyo nyie mngeweza kuendana ama kuelewana, basi vingeweza kuleta shari kinoma noma. Na kitu hichi hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia na crew ya WCB, kwamba mwisho wa siku, siku ikaja kutokea watu hawa hapa wakaweza kuvunja sharti ambalo kila mmoja asingeweza kutegemea kama lingeweza kuvunjwa, basi huo ndio ungekuwa mwisho wa WCB Wasafi. Hivyo basi WCB inahakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa kwa upande wao, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuvunja miiko ama utaratibu wowote ule ambao umeweza kuwekwa katika lebo ile pale, na ndio maana mtu yoyote akizingua tu katika lebo ile pale, basi angeweza kuondoshwa mara moja, ili asije akatafutia watu wengine matatizo na watu wasiweze kupata pesa. So mtu yoyote bwana, hata kama ingekuwa ni wewe, ungeona kuna vitu fulani ambavyo havipo sawa kwa upande wako, na ungeona kama vile vinataka kukuathiri na hali ya kuwa wewe haufaidiki na chochote kile, basi ungeweza kuchomoka sehemu ile pale. So watu wengi tumeona pia wameweza kujitoa kwa Diamond Platnumz. Mtu kama Zari pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kujiaminisha kwamba inawezekana kabisa Diamond Platnumz kweli ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika nguvu zile pale za Freemason, na ndio maana Zari ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi hawataki kabisa ukaribu na Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile yeye kashashtuka na kashaona kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake yeye, lakini pia kwa upande wa WCB. So Zari kwa sasa hivi yupo na mpenzi wake mpya Kabisa huko na wanaendelea kula zao raha, na Zari ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa ana enjoy life na ana enjoy kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wake. So Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao ni very very smart, lakini pia kila mmoja anajua Zari the way ambavyo amekuwa akifanya katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo imekuwa silaha kwake Zari the Boss Lady. Na Zari ni mmoja kati ya watu ambao kila mmoja anamfahamu kwamba pia amekuwa akihusishwa sana na nguvu za Freemason, lakini haijathibitishwa kwa chochote kile kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa karibu sana na watu ambao wamekuwa akihusishwa na nguvu za Freemason. So bwana, ni kama vile lebo ya WCB Wasafi imekuwa ikishutumiwa sana kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwake, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo watu wamekuwa wakifanya pale, lakini pia matukio mbalimbali ya pale WCB, na hicho ndicho ambacho watu wengi wamekuwa hawaelewi kabisa, kwa sababu WCB kusema za ukweli ni lebo kubwa sana, lakini pia wakiamini watu wengi sana kwamba ingekuwa ikiatakiwa sana na vitu mbalimbali, lakini lebo ya WCB ni moja kati ya lebo ambazo ni nguzo imara sana na haiwezi kushushwa na lebo yoyote Afrika, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijaribu kufungua lebo kama zile za kina Konde Gang, lakini lebo tofauti tofauti, na wakiamini kabisa kwamba one day lebo ile pale itaweza kushuka, lakini bwana, kitu ambacho kimekuwa kikiendelea bado inaendelea kuwa moja kati ya lebo ambazo ni kubwa sana na imekuwa ikitikisa sana, haijalishi atambulishwe nani wala afate nani katika platform tofauti tofauti. Ungeweza kuona lebo ya WCB ni moja kati ya lebo ambazo zimeweza kuvunja record sana na zimeweza kukimbiza sana. So watu wengi sana wamekuwa wakielewa kabisa kwamba lebo ya WCB ni moja kati ya lebo ambazo watu wengi wamekuwa wakielewa kabisa kwamba zimekuwa zikihusishwa sana na nguvu za kishirikina, na kitu hicho hapo kimeweza kuhappen kwa watu tofauti tofauti kutokana na wale watu ambao wameweza kufanya kazi pale, lakini pia wakaweza kutoka, na ndio watu ambao wamekuwa wakivujisha sana siri tofauti tofauti. Tuliona kabisa kwamba hata Rich Mavoko ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakishutumu lebo ile pale kwamba ni moja kati ya lebo ambazo watu wake wa pale wamekuwa wakihusishwa sana na nguvu za kishirikina. E bwana, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Freemason ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakihusika sana katika lebo ya WCB, na ndio maana vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea pale watu wengi wamekuwa hawaelewi sana kauli, lakini pia the way ambavyo wamekuwa wakifanya show zao utaweza kuona kabisa watu wengi wangeweza kuingia kwa kutishatisha na zile zikionyesha like a sign ya Freemason, kwa sababu watu wengi wanajua kabisa nguvu za kishetani huwa na miujiza mingi sana ambayo watu wengi pia wangeweza kushtushwa nayo, na vile ndivyo ambavyo vinaonekana kwa upande wa WCB. E bwana, fans wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho hapo nimeweza kukufahamisha? So unaweza kusema chochote kile ama unaweza kuandika chochote katika sehemu hiyo hapo ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.